Ladies and gentlemen, bado niko kwenye njia na hapa kubwa kuliko tuna mshiriki ambaye ni Mr. Na huyu yeye kidogo ni mtu wa nje, yani sio Mtanzania kwa maana hiyo, ana uasili wa Utanzania lakini hasa amekulia huko Nigeria. Brother, how are you?
I'm doing well. How you doing?
What's your name?
Chidi.
Ah, Chidi. What's means of Chidi?
The meaning of Chidi is like Chidi is a full name gotten from Nigeria. It's like Chidi Ebube, but it means God is great, God is big.
No.
Chidi Ebube. Yeah.
Okay, God's great. All right. So I need to know from Nigeria, where are you from?
I'm from the Igbo tribe. Shout out to all my Southeast people out there. So
Okay. So here in University of Dar es Salaam, which course you take?
I'm taking public relation. That's my major. So and I love public relation because it's basically channels to marketing, advertisement, and also entertainment.
All right. I want to know, in Nigeria there is so a lot big university. Why Dar es Salaam in Tanzania?
I would say it's a long story. To cut it short, like I'm a mixture of both East Africa, West Africa. So I'm bringing the vibe from West Africa to East Africa, which is so unique. And I would say also, my mom, she's from Tanzania. So I would say like it's kind of like me being adventurous, trying to like try something new. And I feel like UDSM was the perfect space. And yeah.
Your mom, which tribe from?
Woyo, my mom is Chaga. I'm Chaga. Crazy.
She's Chaga. All right.
Yeah, she is. Yeah.
So you're proud of Chaga?
Yeah, definitely, 100% for sure. Like I'm originated from my mom's side. It's a place called Marangu, the Limo tribe. So,
You know Chaga?
I kinda it means thank you in
All right. So here we come to the auditions. How auditions so far is?
The audition was a little bit restful. Like I went in there with this mindset and I left out with a different mindset. It was cool. It was great. I love the judges. You know, they have beautiful smile and I'll say like I try my best, in filling up the answers and yeah.
So you show up the things of from Nigeria.
Yeah, definitely. Like I sing.
Yes, ladies and gentlemen, kama nilivyowaambieni pale awali kabisa, bana, tupo na mtu ambaye kimsingi ndo mpishi wa hili tukio, yaani mtu ambaye anatokea kwenye kamati ya maandalizi ya Miss and Mr UDSM. Mambo vipi?
Poa, unaendeleaje?
Mimi niko vizuri. Unakuita nani?
Naitwa BA Wahab Juma.
Ah, hongera. Mwaka ngapi, kozi gani?
Nasoma Development Studies, ni mwaka wa tatu, final year.
Ah, hongera sana.
Asante sana.
Hongera sana pia kuwepo kwenye kamati ya maandalizi ya Miss and Mr UDSM.
Asante sana, asante.
Umejisikiaje kuwa kwenye kamati au kushiriki kwenye kamati ya Miss and Mr UDSM?
Kama unajua hili ni tukio la kipekee sana. So nimejisikia kwamba I'm one of the unique people. Mpaka nipo kwenye hili tukio tunashiriki, tunashirikiana vizuri. Kwa kweli it's an amazing opportunity.
Naam. Ilikuwa hatimaye leo official kabisa jambo limeanza kupikwa. Umelioneje na vipi umepokeaje kwa ukubwa kabisa na ukiwa ni muhusika muandaaji wa tukio hili?
Kama unavyojua hili tukio halijafanyika miaka mingi. So kwanza it's a unique and extraordinary thing. Na pia ninavyoona kwamba contestants wamejiandaa kiukweli. So naona tukio la kipekee na pia kama tulivyopokea, tumepokea kwa vizuri zaidi na with the help of everyone na watu waliokuwa involved, naona tumejiandaa vizuri sana kama unavyoona. It's amazing.
Mbali na kuwa halijafanyika miaka mingi, leo limeanza vipi? Umeoneje mapokezi ya contesta, lakini pia kwa Miss na Misters umeoneje hayo mapokezi mbali na kuwa halikufanyika miaka mingi?
Kwanza nimeona kwamba watu wamejiandaa kivizuri, wana confidence, appearance yao ni vizuri, the walk, wanavyoongea, so wamejiandaa vizuri. Mapokezi nimeona wamepokea vizuri kwa contestants kwa upande wa wanaume na wanawake. Yeah.
Ukiongea UDSM unaongea platform kubwa. Vipi kwa hili jambo unaoneje ukiwa ukilinganisha na mambo ambayo huwaga yanatokea katika vyuo vingine?
Hauwezi kufananisha UDSM na vyuo vingine. UDSM kama UDSM ni brand peke yake inajitosheleza. So kwa kusema hivyo naona it's something out of the ordinary. Huwezi kufananisha na vyuo vingine. This is big, this is more than other universities. Kwanza unakionaje UDSM? Ni chuo cha kipekee sana.
Alright. So kwa tukio hili lililopo unaambiwa nini Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hasa kuelekea tukio lenyewe ambalo litafanyika February 2026?
Naambia wawe tayari kwa sababu kwenye hiyo siku yenyewe ya tukio kuna full of surprises, wataona mavazi ya kipekee, muonekano wa kipekee na pia wawe wakae tayari kama wenyewe kama wenyewe.
Shukrani sana. Huyu bwana alikuwa anaitwa
BA Wahab Juma.
Mpemba mpekee kutoka huko Pemba, na hatimaye leo ameshiriki vizuri sana katika maandalizi, hasa akiwa anashiriki kama mwanakamati wa tukio hili. Bana, bado tunaendelea kupiga round za hapa na pale, tuendelee kuona ni nini kitajiri na nini kitaendelea. Stay tuned. Yes, pia tunaye hapa madam mwingine. Bana, mambo vipi?
Poa, za kwako?
Safi, unakuita nani?
Halima.
Halima, mwaka ngapi? Course gani?
Niko mwaka wa tatu, nachukua masomo ya Kiswahili.
Wow. Sawa. Wewe ni nani hasa katika hii, unashiriki katika kitu gani hasa?
Mi ni shabiki tu, nimevutiwa na haya mambo. Of course mi napenda pia hizi mambo. So nimekuja kutizama, nimekuja kushiriki, kuwapa moyo, kuwahamasisha hivyo.
Unavyoonekana naye kama ni mtu ambaye unaondoka, kwa nini hujashiriki sasa?
Hapana, mwili.
Oh yeah, kwa wewe ni shabiki. Mimi natamani kujua unamshabikia nani hasa?
Namshabikia rafiki yangu anaitwa Fina. Yeah.
Ameshafanya interview?
Ashafanya, amemaliza.
Yes, mapokezi yamekuwaje na pia wewe umemwonaje baada ya kutoka kwenye interview?
Mi navyomuona atashinda. Kwanza kwenye muonekano, she's good. Anaweza kuongea, anaweza kujielezea na anajua nini anataka. Na ana talent pia.
Naam, natumai umeshaona majukwaa mengi ya Miss katika vyuo mbalimbali. Vipi umeoneje mapokezi ya Miss and Mr. UDSM kwa mwaka huu, lakini pia ukilinganisha na vyuo vingine hasa katika chuo chetu hichi cha Dar es Salaam?
Kwanza Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni top notch ya kila kitu. Inajulikana. Na mapokezi lazima yawe makubwa. Hizi ni auditions tu tunaona, lakini tunapozidi kuendelea mbele kila siku tutaona mapokezi yanazidi kuwa makubwa, kwa sababu chochote ambacho kitaingia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam lazima kiwe kikubwa.
Unawashauri nini sasa mashabiki wengine kama wewe ambao pengine walikuwa na nafasi ya kuja leo, lakini pia mpaka tukio litakapofanyika pale mwezi wa pili mwaka huu 2026?
Mimi nachoambia tu waje washiriki kwenye shughuli mbalimbali, kuwapa moyo wa nini wanaogombea na kila kitu, tuhamasishane tu, alimradi mtu akitokea hapa ni ushindi kwa chuo pia. Chuo tunazidi kukipa sifa kwa kukitangaza. No, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinajulikana muda mrefu, ila tu kukipa hadhi yake kwa ukubwa zaidi.
Shukran.
Asante.
Yes, ladies and gentlemen, guess what? Tena nimekutana na gentlemen in the building na hapa wako vizuri kweli kweli, nikasema nipige nayo story. Cha msingi au kikubwa bwana, unatakiwa kujua huyu jamaa ni jamaa wangu sana, Big Chris. Ni aje mzee wangu?
Kama kawaida.
Tuko vizuri?
Fresh.
Eh bana, unakuita nani? Mimi nakufahamu kwa faida ya watazamaji.
Chris Exo for real.
Wow.
Yeah.
Mwaka ngapi, course gani?
Niko mwaka wa tatu theater arts hapo.
Wow, kwa hapa ni nyumbani.
Yeah, of course.
Unatakiwa uelewe kwamba hapa tumemkuta mtu ambaye ni kwake kimsingi kabisa. Nini cha kwanza kilichokushawishi kusema yes I can, natakiwa nifanye hichi?
Kuleta impact mpya. Yeah, kuleta positive impact kupitia confidence nilionayo, humility pamoja na consistency. Yeah.
Na unadhani wa gentlemen ni wengi sana hapa. Je, unadhani utakosa kwa watu ambao tuko nao tutakosa humility na vitu vingine ambavyo wako navyo, unafikiri utawaacha kiasi gani?
Kikubwa unajua confidence, humility ni vitu ambavyo vipo vinaishi miongoni mwetu, kila binadamu anavyo. Lakini kila mtu ana fursa ya kuonyesha kwa namna tofauti. Si umenielewa eh? Mwingine anaweza akakupa msaada kwa ushauri, mwingine anakupa msaada kwa pesa, ila ni msaada huo huo. Yeah, kwa hiyo hata ubinadamu unaonyeshwa kwa namna tofauti tofauti. Tegemea vitu tofauti tofauti.
Nimekuona tangu asubuhi mapema sana umefika hapa, lakini mpaka sasa bado haujaingia mle ndani. Je, kulingana na washiriki wengine wanavyotoka na wanapoingia, wewe unayaoneje mpaka sasa hivi na unajiona wapi?
Mpaka sasa hivi naona mambo yanaenda vizuri. Mimi mwenyewe najiona nipo sehemu sahihi. Kwa hiyo tusubiri tuone kitu gani kitafuata.
Kwenye tasnia hasa ya urembo ubunifu na kwenye mitindo ya mavazi kama hivi, wewe ni mkongwe na umeona vitu vingi. Je, unaliona vipi hili shindano, lakini pia Ukishindanisha na vyuo vingine, UDSM sisi tumefika wapi?
Kwa chuo chetu tupo nafasi nzuri na chuo chetu ni mfano kwa vyuo vingine hapa nchini na hata nje ya mipaka ya nchi yetu. Hivyo kuwepo kwa shindano hili ni platform ambayo itaonyesha impact tofauti tofauti za sisi vijana wadogo ambao tunachipukia kuzifikia ngazi tofauti tofauti za kimaisha. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana na tupo sehemu sahihi na sehemu nzuri. Yeah.
La mwisho sasa, unawaambieje mashabiki zako? Najua una mashabiki wengi sana na familia, baba mama nyumbani, unawaambia nini?
Cha kwanza kwa familia na washukuru ndugu zangu, marafiki, jamaa na watu wote nawashukuru sana kwa sababu mimi sio kazi ya mimi peke yangu, ni product ya watu. Watu ndio wamenitengeneza kufika mpaka hapa nilipofika. Kwa hiyo tuchape kazi. Yeah.
Bana, shukrani. Huyo ni Big Chris, lakini pia tupo na gentleman mwingine hapa in the building. Mambo vipi mzee?
Shwari kabisa, tuko vizuri.
Tuko vizuri. Unakuta nani?
Wanaita Robson Alex, ni mwaka wa 4 Textile Engineering, nikiwa kama head wa committee wa Miss and Mr. UDSM. Tumehakikisha hili jukwaa tunaenda kuzalisha vipaji na kuwatangaza wanafunzi. Tumelenga kuibua wanafunzi mbalimbali na kuwapeleka duniani waweze kuonyesha tasnia yao na ujuzi walionao. Kwa hiyo Mr. and Miss UDSM 2025 inaenda kuwa tukio la kihistoria la kwenda la kuacha alama katika mwaka huu wa 2025 2026 kwenye kamiti yetu.
Hongera sana kwa kutengeneza jukwaa kubwa, platform kubwa. Sasa unawaambia nini wanafunzi ambao wapo tu hawajashiriki, hawajafanya chochote? Unawaambia nini sasa maana audition rasmi zimeanza, unawaambia nini?
Kwa wanafunzi nawapenda kualika waweze kushiriki kikamilifu, kuja kutazama, waweze kuwa motivated kuinua vipaji walivyonavyo, kwa maana tukio la Mr. and Mrs. UDSM watajionea mengi. Kwa hiyo wanafunzi wote karibuni sana, kila mmoja ana nafasi ya kushiriki kuja kutazama. Stay tuned February, Miss and Mr. UDSM 2025.
Wow, congratulations sana. Huyu ni brother ambaye kimsingi yupo kwenye kamati ambayo inaandaa mazingira yote mazuri ya Miss and Mr. UDSM. Bana, mimi sina la ziada. MC Kevona, acha maiki hivyo. Tumeongea, tumepiga story nyingi. Stay tuned kama walivyosema. February inakwenda kuwa ya moto sana. Yes, ladies and gentlemen, bado tuko kwenye viwanja vya Creative Arts hapa ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na of course nimekutana na gentleman mwingine ambaye kimsingi naye ameshatoka kwenye interview tangu auditions zimeanza. Hivyo basi nimekutana naye hapa. Mambo vipi bro?
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Ibra Outfits.
Ah? Sawa, mwaka ngapi, kozi gani?
Nipo mwaka wa 4, Bachelor of Science in Industrial Engineering, CoET.
Mwanangu, nikijifikiria Bachelor of Arts in Engineering. Eh? In Science in Engineering mpaka kwenye fashion mitindo fulani hivi. Eh? Vipi hapo katikati kuna nini?
Of course watu wengi wanachukulia kama ukiwa labda engineering, na hiyo notion imekuwepo toka tukiwa hata shule advanced, labda ukisoma PCM, lakini watu ambao wanakuwa busy sana. Lakini kwangu mimi nachukulia hichi kitu kama kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda. Napenda fashions, napenda styles. So nikaona ni kama platform ya mimi kuonyesha kile kipaji changu ambacho nilichonacho na kitu ambacho nakipenda kutoka moyoni. Kwa hiyo kuwa engineering haijanizuia mimi kufanya hichi kitu. And I can tell other people like kutoka CoET au kutoka watu wa engineering kwamba wasichukulie kama vile ambavyo tunachukuliana, kwamba inatakiwa na wenyewe waonyeshe kama una kipaji, onyesha kipaji chako, usikae nacho. Sio tu kusoma na kuishia hapo, ila kama una vitu vingine unaweza kuvionyesha pia kama mimi nilichokifanya siku ya leo. Yeah.
Na umefika mapema sana asubuhi nimekuona na mambo mengine, audition of course zimeendelea. Vipi umeioneje auditions? Lakini pia umeingia ndani kule, majaji kwako walikuwa wa aina gani?
Of course majaji wapo vizuri na audition imeenda vizuri, wanauliza maswali mazuri ambayo ni of course ni kitu ambacho una explain kitu ambacho we mwenyewe unakiona kabisa ni uhalisia. Kwa hiyo kila kitu kimeenda vizuri so far mpaka sasa hivi. Mimi nimeenjoy kuwepo hapa na nimejifunza vitu vingi kupitia audition, kwa sababu sikutegemea kama nitaona watu wengi kiasi hichi, kwa sababu ni Mr and Mrs and Miss UDSM ndio imeanza kwa mara ya kwanza, sijai kuona. Kwa hiyo sikutegemea kama kuna kuwepo na watu wengi hivi. Yes, ndio vitu ambavyo nime experience kwa siku ya leo. Yeah.
Wow, sasa unajiona wapi baada ya hapa ukiwa umemaliza zako interview ndani, unajiona wapi?
Of course asilimia kubwa tumwachie Mwenyezi Mungu pia, lakini mimi naamini na chance yangu pia, kama nitapita majaji wakifanya vizuri, of course nitaendelea kufanya kazi vizuri na inshallah nitashinda.
Naambia nini mashabiki zako, familia, ndugu jamaa na marafiki?
Bwana, mimi kama endapo nitapita, naombeni support yenu na muendelee kunisupport pale ambapo mtaendelea kuonekana kama ni mshiriki katika hii platform.
Umetuambia outfit pale, outfit yako inapatikana wapi?
Of course mimi nadili na designing za sana sana za kiume official, nadili na mashati, trousers, ties, makoti ya suti, everything. So mimi hapa unaweza ukanicheki kupitia Instagram pale, ukipita Instagram search Ibra Outfits utampata pale, na namba zangu za simu ni 07 47 66 44 26. Hiyo ni WhatsApp normal, kila sehemu unanipata. Asante sana.
Haya, amekuachia mpaka mawasiliano ya kazi, ni kazi tu kwa ajili ya kazi, au sio? Unaweza ukaona ni kwa namna gani vipi haya mashindano yamekuwa ni makubwa. Mtu kama huyo anasoma zake engineering, lakini pia ana outfit kali. Gentlemen, mkitaka kupendeza nini, basi mnamcheki Ibra Outfit. Eh bana, bado tuko hapa tunapiga rounds hapa na pale. Hii yote ni kukuhabarisha wewe kwamba mambo yanayoendelea ni yapi. Endelea kustick na sisi, tutaendelea kukupa zote updates. Sisi ni Student Connect. Yes, ladies and gentlemen, bado tuko katika viwanja hivi vya hapa Creative Arts and of course audition bado inaendelea na tuko jioni jioni, washiriki bado hawajakata tamaa, nao wanaendelea. Mambo vipi?
Poa.
Wanakuita nani?
Violet Ambrose.
Violeta Ambrose. Mwaka ngapi, kozi gani?
Mwaka wa nne, Textile Engineering.
Wow. Watu wa engineer sio mmoja sasa, nimekutana nao wakiwa wengi wengi. Siri ni nini?
Well, na sisi tumeamka, tumejua kwamba sio kwa sababu mtu unasoma engineering eti hauwezi kuparticipate kwenye vitu kama hivi. You can still study engineering and yet ukaenda for your purpose.
Wow, hongera sana.
Asante.
Una confidence, sijui humu ndani kulikuwaje.
Lazima kuwe kuna ka nervous kidogo, ila namshukuru Mungu nimejitahidi kujibu maswali vizuri.
Kiasilia kabisa wewe ni mtu wa wapi?
Mimi ni mtu wa Tanga.
Watu wa Tanga from there to hapa. Hongera sana baba.
Asante.
Yes, nini kilikushawishi zaidi? Na natamani kujua hali ya familia nyingi hasa kwa watoto wa kike kama nyie, ukisema tu unajiingiza kwenye swala zima la ulimbwende kama hivi, huwaga inakuwepo ni very tough kwa wazazi kuamini na kuelewa kwa haraka. Kwako ikoje? Je, wana participate full au bado kuna ukinzani?
Well, kwanza mimi nimeshawishika kuingia kwenye pageant industry kwa sababu napenda, lakini pia ukiongelea familia yangu namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wazazi wangu. Ni wazazi wangu ni wale watu ambao watakufanya uende kwenye kile unachokipenda. Wanaamini kwamba ukifanyia kazi kitu unachokipenda basi ni rahisi kufanikiwa kuliko wao wakuanze kuambia fanya hiki, fanya hiki. So kwa namna moja ama nyingine, hata kama wanisupport financially, lakini they support me kwenye mawazo, kunishauri jinsi ya kufanya vitu and all that. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya wazazi wangu.
Unajiona wapi sasa kwa hilo? Yaani una support ya wazazi, marafiki na watu wengine, unajiona wapi sasa hasa katika Miss and Mr. UDSM?
Well, najiona mbali and I believe kwa support niliyokuwa nayo na ambayo nitaendelea kuipata, hata kama sitoshinda, nitakuwa nimetengeneza tayari marafiki, network, kwa hiyo itanisaidia hata mimi kufanya mambo yangu mengine ya engineering na mambo mengine ya kazi.
Neno moja kwa haters wako.
Nawapenda.
Shukran sana, kila la heri katika safari hii ya Miss and Mr. UDSM. Asante sana. Naam, hapa pia lakini huyo tuliko naye ni mshiriki ambaye amemaliza, lakini sasa guess what? Niko na mlimbwende mzuri Neema. Sogea kidogo. Wow, guys. Kuna watu ni kama wanaumia. Samahani nini? Mambo vipi?
Poa.
Unakuita nani?
Neema Rodrick Minja.
Wow, Neema. Hongera sana kwa kufika hapa.
Thank you a lot.
Mwaka ngapi?
Wa kwanza,
Mwaka wa kwanza. Nini siri ya mafanikio mwaka wa kwanza ukaona ni vema uje ushiriki na wewe? Na umeona hapa tumetoka kusikia kuna mtu mwaka wa 4, wa 3, wa pili. Yes.
sio kwamba ukiwa mwaka wa tatu, wa pili au wa nne ni kwamba huwezi. I can do it. That's why I'm here.
Nini kikubwa zaidi ambacho unakiona kiko tofauti kwa watu wengine lakini wewe ndo unacho peke yako?
Smile.
Ai. Do you see a smile, guys? Wow, hongera sana.
Thank you.
Na umeweza kuingia ndani humo. Je, pressure ikoje? Watu unawaoneje na judges, mambo yameendeje?
The things are good and fine. Ni kwamba tu you are given just a challenge so they can see if you can do it or not, but I show them I can. Yeah.
Na unaambia nini wale ambao pengine wanatamani sasa waanze kukusapoti, wanakuangalia right now kuelekea kwenye mbio za Miss UDSM?
I need your support. And please don't let me down, and I will not let you down.
Kiasilia kabisa, unatokea wapi au wewe ni mtu wa wapi?
Mi ni mtu wa Kilimanjaro, there, Marangu there.
Wachaga wewe.
Oyo.
Haya, asante sana. Neno mwisho kwa watu wote, familia, haters wako.
Kwa familia yangu nawapenda sana, even if you don't know I'm doing this thing, au hata kama mkijua mkakasirika, I'll fight for it and show you that I can do it.
Oh, they don't know.
Yes.
Alright, asante sana. Mimi nashukuru, lakini pia tunakuombea kila la heri huko unakwenda. Mungu akusimamie Nei Nei.
Thank you a lot.
Okay, thank you, bye bye. Asante sana. Huyo alikuwa ni mshiriki nambari 32 kama sikosei, Neema, mtoto kutoka kule Uchagani.